Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni fainali za 32 za mataifa ya Afrika. Tunafahamu kama ufunguzi wake ni Jumaa hii ambapo wenyeji Misri watakuwa na kibarua cha kucheza dhidi ya Wazimbabwe ambao wanaye mchezaji ambaye anacheza ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya Thaban Kamusoko ambaye anaichezea Yanga. Mimi ni Tulia Solomon, nipo na Majuto Omar kwa ajili ya kuzungumzia fainali hizi za mataifa ya Afrika. Tunafahamu kwamba Tanzania tunashiriki kwenye fainali hizi. Tuzungumzie nafasi yetu kwenye kundi letu. Che, nafasi yetu ikoje, Majuto, kwenda kwenye raundi inayofuata?
Kwa kweli ukiangalia nafasi yetu sisi Tanzania ni hatuna tofauti na mataifa mengine ambayo yamequalify, kwa sababu kama tungekuwa tunaenda kusindikiza tu mashindano tusingeweka nguvu mpaka kufikia hatua ya kuqualify kwenye mashindano haya. Kwa maana hiyo Tanzania, mimi kwa Taifa Stars timu yetu naiweka katika kundi lile lile la timu za kufanya vizuri kwenye mashindano haya, kwa sababu moja kubwa, mwaka huu tuna vipaji ambavyo vimeonekana katika timu yetu, tumeshindana, tumepigana mpaka kupata hii nafasi. Kwa maana hiyo ni historia kwanza baada ya miaka 39, lakini vile vile wachezaji wanafahamu kabisa nini majukumu yao katika mashindano haya na nini Watanzania wanahitaji kwa hivi sasa.
Asante sana Majuto, nitarejea tena kwako mtazamaji wa MCL Digital, nawe pia una nafasi ya kuchangia kuhusiana na hiki ambacho umekisikia kuhusiana na fainali hizi za mataifa ya Afrika za awamu ya 32. Nikwambie tu DStv wao kwa mara ya kwanza watatangaza na kuonyesha mashindano haya kwa lugha ya Kiswahili. Tunafahamu kama awamu iliyopita ya Kombe la Dunia walitangaza na watangazaji wao nguri kwa lugha ya Kiswahili, lakini awamu hii watafanya hivyo pia kwa Kiswahili.
Niko na wenzangu familia ya MultiChoice, niko na Bwana Edo Kumwembe ambaye yeye ni Swahili commentator, mtangazaji wa SuperSport kwa lugha ya Kiswahili, ambaye pia huwa anatuletea mechi za EPL Premier League, na sasa hivi mwaka jana alituletea World Cup, na sasa hivi atatuletea michuano ya AFCON 2019 live kwa lugha ya Kiswahili. Lakini pia niko na mwenzangu mwingine kutokea MultiChoice, Grace Mgaya ambaye yuko kwenye kitengo cha PR. Na pia niko na dada ambaye Edo anapenda kumuita jina la Kistuli. Sielewi kwa nini na nisingependa kujua zaidi, lakini kwa jina anatambulika kama Salama Jabir. Niko naye hapa. Salama amejiunga na MultiChoice, familia ya MultiChoice, kama mmoja ya watangazaji wa SuperSport kwa lugha ya Kiswahili. Na tukiangalia imebakia siku moja tu kuanza kwa michuano mikubwa kabisa Afrika ambayo Watanzania tunaisubiria kwa hamu kubwa. Hapa nazungumzia AFCON 2019, na kwa mara ya kwanza Tanzania baada ya miaka 39 tumeingia. Ya hichi ni kitu kikubwa sana, tuna hamasa, uzalendo wetu umeamka kwa ari kubwa mno, na wengi tunatamani michuano ianze tuone Tanzania tutaenda kufanya kitu gani mule ndani, na ile hali tu ya kwamba Tanzania tuko mule ndani inatufanya tutamani tujione Tanzania tutafanya nini kwa maana ya Taifa Stars. DStv hatuko nyuma. Kutokana na michuano hii tunasema DStv tupogo, kama ambavyo Taifa Stars mle ndani wapo. Kuna nchi nyingine Kenya, Uganda wapo, DStv tupo, na naamini hata ndugu zangu wa Mwananchi pia wapo kwenye michuano hii ya AFCON 2019. Kwa kusema hayo, napenda niwajulisha Watanzania na wateja ambao wana vingamuzi vya DStv wafahamu kwamba michuano hii ya AFCON 2019 DStv tutairusha yote. Hapa namaanisha mechi zote 52 bila ukakasi, bila kurushwa rushwa, bila kukatwakatwa, zote zitarushwa live kwenye SuperSport kupitia DStv. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, michuano hii DStv tutairusha kwa lugha ya Kiswahili. Lugha hii ambapo watangazaji wetu maarufu ambao pia ni nguli, nazungumzia Edo Kumwembe pamoja na wenzake Maulid Kitenge, Abubakar Liongo, Oscar Oscar, Ibrahim Masud na dada Kisturi. Naomba nimtambulishe kama ndo ingizo jipya kwa mara ya kwanza kabisa. Salama Jabir ataleta matangazo haya pamoja na timu ambayo nimehitaji hapa mwanzo kwa lugha ya Kiswahili. Edo ana experience kubwa sana ya kufanya kazi na SuperSport, anafahamu ni nini kule ndani huwa anakifanya, Salama atakuwa ni ingizo jipya na atakuwa na EDO wakati wanarusha haya matangazo. So EDO, kwa upande wa ile eneo ambalo nyinyi ndo mmebobea, unaweza ukatuambia vitu gani?
Kuna mambo mawili. Kwanza ni kumkaribisha Salama, kwa sababu watu wamekuwa wakiniuliza sana, Salama vipi? Salama ataweza? Salama amewahi kutangaza sijui. Lakini Salama ana experience kubwa sana na mpira. Tunajua mara nyingi tweet zake ni za mpira. Tunajua sasa hivi amehamia huko. Zamani alikuwa sana kwenye music, lakini hata wakati huo kwenye music alikuwa anajua sana mpira, anafuatilia. Wote wanajua Salama ni shabiki wa damu wa Manchester United na Simba. Kwa hiyo yani kuhusu football Salama, kila mtu anajua. Na kitu kingine ni kwamba tutashikana mkono kusaidiana katika baadhi ya details. Lakini tukija katika engo ya ufanyaji kazi wa kule, kwetu mambo ni rahisi sana. Kitenge wanasema kama ubwabwa tu, yani hiyo dakika moja mbili, kwa sababu sasa hivi tunakwenda na vitu vizuri zaidi. Kwanza timu za ukanda wetu zimefuzu. Tuko sisi, wako Uganda, Kenya na Burundi kwa haraka haraka.
Kenya.
Majirani majirani hao wote tuna boda nao. Wanaongea sana Kiswahili. Kwa hiyo hopeful watapata vitu vingi sana kwa lugha ya Kiswahili. Lakini vile vile tukumbuke timu kama Congo imefuzu, wanaongea sana Kiswahili.
Yeah.
South Africa, kuna watu wengi sana wanaongea Kiswahili. Na tunapokuwa tunatangaza South Africa, tunapata meseji nyingi kutoka kwa Watanzania, Warundi na Wakongo wanaoishi South Africa ambao wanatufuatilia moja kwa moja.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo unaweza kuona Kiswahili jinsi ambavyo kinakuwa na ni vizuri sana lakini kuna advantage nyingine ambayo nataka nitoboe siri, ni kwamba kuna wakati nilitangaza mechi ya Mazembe na Simba, Super Sport nikiwa Johannesburg, nikatangaza Soura na Simba. Ni kwamba tunawapa data wale watangazaji wa lugha nyingine. Kwa mfano wa lugha ya Kireno, Salama utawaona tunakaa nao.
Portuguese, yeah.
Kwa hiyo sisi tunajua zaidi kuhusu Tanzania na Kenya na Burundi kuliko wao, kwa sababu wao wanatoka Msumbiji kule.
Yeah.
Kwa hiyo huu ni wakati vile vile wa wao kuwapa details za wakina Samatta vizuri, kwamba amekulia mazingira gani. Kwa hiyo tuna advantage vile vile ya wao kutangaza wachezaji wetu na kutangaza vivutio vyetu, kwa sababu ni watu ambao nyuma ya kamera, nje ya kamera huwa tunakaa nao. Tunakaa nao hivi, tunapiga nao story. Kwa hiyo ni advantage ambayo na hata watu watakaosikiliza kwa lugha nyingine watakuwa wanapata full nondo za kuhusu national team yetu na hizi za jirani na ufahamu wetu wa mambo mbalimbali.
Kuna wakati pengine labda unakuwa uko mbali na nyumbani na pengine ungehitaji kuendelea kufaidika kuona ile michuano ama vipindi vyovyote ambavyo vinaendelea ndani ya DStv. We have an application ambayo inaitwa DStv Now ambayo itakuwezesha kupata content zile zile ambazo utakuwa ukiziona ukiwa nyumbani.
Nyumbani.
So una uwezo kuunganishwa kwa vifaa zaidi ya vinne. Naongelea simu yako ya mkononi, naongelea tablet, naongelea iPad ama desktop, hizi kompyuta, na content zile zile ambazo ungeziangalia ukiwa nyumbani kwako, basi ukiwa na hivi vifaa, umuhimu tu ni kwamba huo umelipia kifurushi, mwendo mdundo, mwanzo mwisho, yani
Yeah. Tutaangalia
Mimi ndo nafanya hivyo.
burudani mule mule. Nipe tano.
Oh yeah.
Kwa sababu mimi mara nyingi niko barabarani kama dereva wa bodaboda. Kwa hiyo na sio kwamba naendesha bodaboda, lakini niko barabarani.
Sawa.
Basi ya taratibu
Kwa hiyo
Yeah.
kitu na box kwenye simu nini ya.
DStv now.
Fanya hivyo ya.
Hao ni DStv. Ukiangalia Majuto, mwalimu wetu Emmanuel Amunike amekuwa na mbinu za kuzuia zaidi, na ukiangalia hata namna ambavyo Stars imecheza kwenye michezo yake ya kirafiki dhidi ya Misri na Zimbabwe, tulikuwa tunaonekana kukaa nyuma. Kwa mbinu hizi unafikiri tunaweza tukafanya vizuri mbele ya Algeria pamoja na Senegal?
Of course katika mpira wanasema kwamba usije na matokeo yako kutoka nyumbani kwako. Yaani njoo utafute matokeo ukiwa pale uwanjani. Lakini kwenye mpira vile unaangalia aina gani ya timu unayocheza nayo. Kwa mfano mechi ya kwanza Stars na Misri, ilikuwa wazi kabisa kwamba tunacheza na timu ambayo kwanza ni host, wana historia kubwa sana mashindano hayo kwa sababu imetoa mara nyingi kushinda taifa lote lile. Kwa hiyo katika kujenga ile morali ya timu, kwa sababu kama unakumbuka mechi ya mwisho tulifungwa goli nyingi pale. Kwa hiyo je, watu wengi walitabiri kwamba kama goli chache basi tutafungwa 3, 4 na kuendelea. Lakini Amunike alitengeneza mpango mkakati ambao umetuwezesha ile mechi tumefungwa goli tena kwa kosa moja la lililofanyika upande wa defense. Kwa maana hiyo ukiangalia tu muundo wa timu ambao alipanga siku ya mechi na Egypt, Kwa kweli kama atarekebisha makosa yale, naamini tutapata matokeo mazuri sana katika mechi zinazokuja, kwa sababu timu ya Misri kama unaifahamu inaundwa na wachezaji wengi wengi wenye vipaji, ni wazuri na wanafahamika kwa ulimwengu wa soka. Pamoja na ukweli kwamba Salah kucheza mechi ile, lakini uwezo wao wachezaji wengine tuliona ni tofauti sana na sisi. Sisi tuna aina ya wachezaji ambao ni wazuri, ukimwacha Mbwana Samatta, Msuva, wakina Farid Mussa, lakini wengi wetu wao wanacheza hapa nyumbani. Kwa hiyo system ambayo alitumia mwalimu Amunike kucheza mechi ile ilikuwa ni system sahihi, yani ni mpango sahihi. Katika mechi dhidi ya Zimbabwe, angalia, alijaribu kuoverhaul kikosi. Wale wachezaji ambao hawakucheza na baadhi yao aliwamix, wakapata matokeo yale ya 1-1. Matokeo yalikujaje? Samatta aliingia akaenda kusawazisha. Kwa hiyo unaweza ukatofautisha hapo aina ya wachezaji ambao tunao sisi kwamba Samatta ameingia ameweza kurekebisha makosa yaliyofanyika mwanzo akasawazisha. Kwa maana hiyo tumeshambulia, tumepata goli. Lakini sidhani kama mwalimu atatumia mbinu hiyo tena kwenye mashindano, kwa sababu pale tunahitaji matokeo. Na Watanzania wengi wanataka matokeo. Kama hizi kwa sasa kuna kampeni nyingi za harambee, wachezaji kupewa hamasa ya dola 5,000 ambayo si chini ya milioni 11 zile kwa mchezaji. Kwa maana Watanzania wengi wanataka matokeo. Kwa hiyo naamini kabisa mwalimu kutokana na hamasa hii, na juzi hapo wabunge wameenda huko, leo tena kuna harambee inafanyika, kwamba mwalimu atataka Watanzania wafurahie matunda ya mashindano.
Asante sana Majuto ambaye nilikuwa naye hapa kwa ajili ya kuletea uchambuzi wa fainali hizi. Mimi naitwa Elia Solomon, asante.
Subscribe MCL Digital.